Na mtazamaji, habari ambazo tunazipokea kutoka State House zinasema ya kwamba mmoja ya wale maspika wa William Samoei Ruto ameamua kujiuzulu na tayari amepeana resignation letter. Hapo awali kulikuwa na habari ambazo zilikuwa zinasema ya kwamba huenda mmoja ya hawa maspika wa William Samoei Ruto akafanyiwa impeachment, na tayari inaonekana kuna impeachment ambayo ilikuwa inakuja, lakini huyu spika ameamua kujiondoa na wala hatosubiri ile impeachment motion dhidi yake iweze kumfikia. Mtazamaji, kabla sijaendelea, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kucomment ndiposa hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengine. Mtazamaji, hizi ni habari za kushtua sana kwa William Samoei Ruto kwa sababu tayari serikali yake inaendelea kusambaratika. Kuna spika wa bunge la kitaifa na kuna wale maspika wa kaunti. Na ukiona inafikia mahali mpaka spika wa kaunti anajiuzulu, mtazamaji wangu, inamaanisha kwamba mambo sio mazuri. Na hata tumekuwa tukipata habari ya kwamba pia pale kwenye bunge la kitaifa, spika wa bunge la kitaifa yule Moses Wetangula huenda akang'atuliwa na nafasi yake ichukuliwe na mmoja ya wale wanachama wa ODM ambaye ni Otiende Amollo. Lakini habari za leo ambazo nitakuwa naziangazia, mtazamaji wangu, ni spika wa bunge la kaunti kutoka kule Homa Bay ambaye anajulikana kama Julius Gaya. Julius Gaya alikuwa amepangiwa impeachment siku ya leo, lakini kabla ya ile impeachment motion kuanza ama kuanza kusikizwa, speaker ama yule deputy speaker kwenye bunge la kaunti la Homa Bay alikuja kuwasomea wale ma MCA barua ya kwamba yule ambaye walikuwa wanataka kumuimpeach tayari ameresign na kwa hivyo hawatoendelea na hiyo shughuli ya kumfanyia impeachment. Chanzo cha kufanyiwa impeachment kwa huyu speaker wa kaunti bado hakijaweza kubainika ni kwa nini walikuwa wanaamua kumfanyia impeachment, lakini yule ambaye alikuwa anataka kufanyiwa impeachment ambaye ni huyu Julius Gaya ambaye ndiye alikuwa speaker wa bunge la Homa Bay ameamua kujiondoa na nafasi yake tayari sasa hivi iko vacant na mtu mwingine ndio atakuwa anateuliwa ili aweze kujaza lile pengo ambalo ameweza kuliacha. Julius Gaya's resignation comes hours before an impeachment motion against him was due on Tuesday afternoon sitting. His resignation was communicated to members of the assembly by the Deputy Speaker Okings Okomo. "Honorable members, I am in the receipt of the resignation letter on Julius Gaya as the Speaker of the County Assembly." Na mtazamaji, huyu spika wa ile County Assembly ya Homa Bay aliingia pale kwenye ile nafasi mwaka wa 2022 baada tu ya William Samoei Ruto kuingia uongozini, na inaonekana imefikia mahali mpaka uongozi wake ni kama hauwafurahishi wale ma MCAs ama wale members of county assembly, mpaka wakafikia uamuzi wakaamua kumng'atua, na hata yeye kabla hajang'atuliwa, yeye mwenyewe akachukua uamuzi wa kuresign, na siku ya leo amepeana hiyo resignation letter. He was elected into the seat in September 2022, immediately after the general election. The MCAs had already signed for his impeachment and he was expected to appear before the whole house on Tuesday morning before he is impeached in the afternoon of Tuesday session. The grounds for his impeachment still remains unclear. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa serikali ya William Samoei. Tuna tayari unaona mambo yameanza kuchemka, wale spika wa kaunti wameanza kujiuzulu, na spika wa kaunti, mtazamaji wangu, ujue ako na mamlaka tu kiwango na yale maamuzi ambayo yanatolewa na spika wa bunge la kitaifa, kwa sababu yeye anatoa maamuzi pale county level, alafu naye spika wa bunge la kitaifa anatoa maamuzi pale national level. Kwa hivyo wote walikuwa na jukumu kubwa sana hapa nchini Kenya. Kwanza kabisa huyu Julius Gaya ndio alikuwa anashughulika na mambo ya county, kama kuna governor anafanyiwa impeachment, kama kuna deputy governor anafanyiwa impeachment, hawa maspika wa county ndio wanakuaga na hicho kibarua cha kushughulikia mambo kama haya. Lakini bado mtazamaji wangu, katika bunge la kitaifa naye Moses Wetangula huenda akang'atuliwa na nafasi yake iweze kuchukuliwa na Otiende Amollo ambaye ni mwanachama wa ODM. Kwa Kumbuka mtazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga kutengeneza the broad based government, kuna nafasi ambazo amekuwa akizipata na tayari kuna zile nafasi za mawaziri wanne ambazo alipewa tu wakati William Samoei Ruto alibadilisha lile baraza lake la mawaziri. Na sasa bado baada ya wabunge wa ODM kushirikiana na wabunge wa UDA kumng'atua Rigathi Gachagua, ni kama bado kuna mambo ambayo William Samoei Ruto aliwaahidi watu wa ODM, na ndio manake wanasisitiza waweze kupata hii nafasi, wapewe nafasi ya bunge la kitaifa, spika wa bunge la kitaifa, ambapo tayari watu wa ODM wamempendekeza Otiende Amollo aweze kuchukua ile nafasi. Na bado William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu kuendelea ku accommodate ODM ndani ya serikali, kwa sababu bado ODM inataka ipewe ile nafasi ambayo iliachwa na Kithure Kindiki, ile Ministry of Interior. Bado ODM wanampendekeza Junet Mohamed ili aweze kuchukua ile nafasi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alitengeneza broad based government na Raila Amolo Odinga, lakini lazima ikuje na cost yake, lazima afanye mambo fulani ili kumfurahisha Raila Amolo Odinga na kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga anaendelea kusupport serikali yake. Na hata tu ni hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo inamsupport Raila Amolo Odinga ili aweze kupata ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Mambo kama haya ya impeachment yamekuwa yakitokea, lakini huyu spika wa bunge la kaunti kutoka kule Homa Bay ndio wa kwanza kujiuzulu. Wengine wamekuwa tu wakifikishwa kule kwenye kaunti wanatolewa maamuzi, wengine wanafikishwa kwenye bunge la seneti, wengine kwenye bunge la kitaifa, lakini hakuna mmoja ambaye amewahi kujiuzulu ama kupeana resignation. Hata hii ya Rigathi Gachagua pia yeye amepambana mpaka dakika ya mwisho na akang'atuliwa. Hakuna siku ambayo alifikiria kupeana resignation. Kwa hivyo katika historia ya Kenya, mtazamaji wangu, huyu ndio spika wa kaunti wa kwanza kuresign kabla ya kufanyiwa impeachment. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona mambo yameanza kutendeka, kiwango ya kwamba wale county speakers wanajiuzulu tu na hata hatujui ni kwa nini walikuwa wamepangiwa kufanya impeachment ama kufanyiwa impeachment na wale ma MCAs. Na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.